Hali ya masomo imetatizika kwa siku 4 sasa katika shule ya msingi ya Kapchepkisa, Baringo Kaskazini, baada ya wazazi kuandamana wakilalamika kuwa mwalimu mkuu alikuwa akijihusisha kimapenzi na wanafunzi wa shule hiyo. Taarifa hii na nyingine ni katika mseto wa kaunti.
Wazazi hao waliowasili katika shule hiyo wakiimba nyimbo za kumkashifu mwalimu mkuu na kutaka kupata haki, walifunga afisi yake na kutaka asirejee afisini kutokana na tabia yake mbaya. Kulingana na wazazi hao, mwalimu mkuu amekuwa na tabia ya kuwanyemelea wasichana wadogo kwa nia ya kufanya mapenzi, swala ambalo limewaudhi mno. Wazazi hao sasa wakidai kuwa tabia ya mwalimu huyo ndiyo imeathiri matokeo katika shule hiyo ambayo yamekuwa yakididimia. Inadaiwa mwalimu huyo mkuu alichochea kuondolewa kwa walimu wawili waliopinga tabia yake.
Wakati wa games ana select those teenage ladies. Mwalimu mkuu ana select teenage ladies waende kwa ofisi yake, wafakie, wapange pange vitabu, wanakaa mpaka masaa za 12 hivi.
Kwingineko katika kaunti ya Garissa, wahudumu 21 wa maduka ya madawa wamekamatwa na maduka 30 kufungwa kufuatia msako wa wanaohudumu bila leseni. Bodi ya madaktari imewataka madaktari waliofuzu na ambao wana maduka ya kuuza dawa wazingatie athari ya dawa gushi kwa afya ya wateja wao na kuhakikisha kuwa wamefuata kanuni zilizowekwa ili kuzuia maafa. Na katika kaunti ya Kirinyaga, mtoto wa miaka 6 anaripotiwa kufariki baada ya nyumba yao kuporomoka kufuatia mvua kubwa ambayo inaendelea kushuhudiwa katika kijiji cha Thiguku. Zaidi ya familia 100 pia zimeachwa bila makao baada ya nyumba zao kuharibiwa na mvua. Wenyeji sasa wamelazimika kutafuta hifadhi kwa majirani kutoka vijiji vingine, huku wakitaka serikali kuwasaidia. Katika mizani ya haki, mfanyikazi wa benki ya Cooperative ambaye anafanya kazi ya kuchunguza visa vya ulaghai leo alitoa ushahidi wake wakati wa kusikizwa kwa kesi dhidi ya mfanyabiashara anayedaiwa kuiba milioni 20 na laki 6 zilizokusudiwa kutumika kununua tingatinga aina ya buldoza. Wycliffe Simiyu Koyabe anadaiwa kutekeleza uhalifu huo tarehe 12 mwezi Juni mwaka 2014 katika benki ya Cooperative eneo la Ngara alipokuwa akifanya kazi kama ajenti wa kampuni ya Komatsu iliyoko Afrika Kusini. Fedha hizo zilikuwa zitumwa kwa kampuni hiyo kuwezesha kununuliwa kwa tingatinga hilo iliyokuwa inanunuliwa na kampuni ya Wedgwood Supplies. Kwa sasa ni afisa mmoja tu aliyechunguza kisa hicho amesalia kutoa ushahidi wake. Hatimaye mwanamuziki wa nyimbo za rege almaarufu Etana amewasili nchini tayari kwa tamasha litakalofanyika katika bustani ya Uhuru Gardens Jumamosi usiku. Miongoni mwa wafadhili wa tamasha hilo ni kampuni ya Royal Media Services. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.